Polisi mjini Kisii wanaendelea na uchunguzi kubaini kisa ambapo mwili wa mwanaharakati Duke Nyabaro almaarufu Sokoro ulipatikana ukining'inia kwenye kibanda kimoja katika maeneo ya makazi kule Getembe, maeneo ya Kisii. Kulingana na mashuhuda waliohojiwa, sasa ni wazi kuwa Duke Nyabaro aliuliwa kwingine na mwili wake kusafirishwa moja kwa moja hadi katika maeneo ya matukio ambapo mwili wake uliweza kuning'inizwa kwenye kibanda katika maeneo hiyo.
Now, Duke has been the latest example of somebody who has been killed. We cannot say that Duke killed himself. No. No, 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 no.
Kulingana na upekuzi wetu katika mtandao wa kijamii ya Facebook, sasa ni wazi kwamba Duke Nyabaro alikuwa ni mwanaharakati aliyesimama tisti na kutetea wanyonge, hususan wale walioonekana haki yao kukandamizwa.
We have already recorded statement at the police as activists, and we are also going to follow it up to make sure those people who killed our brother, they are brought to books.
Lakini kulingana na upekuzi wetu kwenye mtandao wa kijamii hususan mtandao wa Facebook, tumebaini kwamba kulikuwepo na mbishano kati yake pamoja na watu wengine wasiojulikana. Kulingana na habari hiyo, nikipata kunukuu ni kwamba he has 1 hour to delete the post. 1 hour. Hata nyinyi mnajua si kawaida yangu kutroll mtu. This one I will. And of course we will attach the list of every Shaban fan he has laid after a lot of period. Enoch Omariba Moraisa, you will delete the post. Mwisho wa nukuu. Hadi kifo chake Duke Nyabaro alikuwa ni mwalimu wa shule ya upili ya Serode ambapo amemwacha mjane na watoto wawili. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.